Ambavyo tunaweza kusema mchungaji kama aligusia gusia sana hela. Hakuna wakati sijawahi kugusia. Mimi nagusia wema. Yaani hakuna wakati. Mimi nagusia wema, mimi nagusia njia ya wewe kuwa na jina kubwa. Utamsoma Yesu, utamsoma Musa, yeyote utakayemsoma hakupata jina kubwa kwa mali nyingi na vitu vingi alivyoviita vya kwangu. Alipata jina kubwa kwa vitu vingi alivyovihifadhi ili avitumie kuwezesha watu wengine wainuke, wainuke walau hata wawe kama yeye, wawe kama yeye. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza.
Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza.
Ehe.
Ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha asiuziwe na adui zake waliomzunguka pande zote, mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa,
Naam. Naam. Sawa. Sawa. Angalia sasa,
mimi ninakaa katika nyumba ya mielezi,
nakaa katika nyumba ya mierezi.
bali sanduku la Mungu linakaa katika mapazia.
Ehe.
Nathani akamwambia mfalme, haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako Bwana, maana Bwana yu pamoja nawe.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ikawa usiku huo huo neno la Bwana likamfikia Nathani kusema, enenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake?
Eh. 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 Anasemaje Bwana? Ehe.
Kwa maana mimi sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile niliyowatoa wana wa Israeli katika Misri hata leo, lakini nimekaa katika hema, na maskani mahali mote nilimokwenda na wana wa Israeli wote.
Mm. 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 Mm.
Je, nimesema neno lolote na mtu yeyote wa waamuzi wa Israeli niliyomwagiza kuwalisha watu wangu Israeli, nikisema, mbona hamkunijengea nyumba ya mielezi?
Now. Mm. Mm. Mm.
Basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutoa katika zizi la kondoo,
Ehe. Mm. Mm.
katika kuandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli.
Mm. Mm. Mm.
Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda.
Haya. Huyo ni Bwana anasema. Soma sasa Nyakati wa kwanza 22. Mwingine Nyakati wa kwanza
22.
22 mstari wa 5.
Nyakati wa kwanza 22 mstari wa 5.
Ndio.
Daudi akasema, Suleimani mwanangu akali ni mchanga bado na mwololo, nayo nyumba atakayojengewa Bwana
Naam. Naam. Ndio. Atakayojengea Bwana. Ehe. Ndio.
haina budi kuwa nzuri mno, yenye sifa na yenye fahari katika nchi zote.
Mm. Mhm. Ehe.
Kwa hiyo mimi nitaiwekea akiba.
Eh. Eh.
Basi Daudi akaweka akiba tele kabla hajafa.
Bwana asifiwe sana. Unaona Daudi ana nyumba. Anapowaza kujenga nyumba ya Bwana, sio anataka iwe nzuri kuliko nyumba yake tu, iwe nzuri kuliko nyumba iliyo mahali popote duniani. Ukitafuta source, sababu kwa nini Daudi anataka kujenga nyumba ile, kwanza ipo nyumbani pake. Ipo nyumbani pake nyumba ya aina ile. Huwa anaitumia yeye kuongea na Mungu. Anaongea na Mungu, anaona mbona mimi vitu vinatiki? Mbona mimi vitu vinakwenda? Mbona mimi nina akili nyingi? Mbona mimi mambo yangu yananyoka?
Amen. Mbona mimi mambo yangu yananyoka? Ningetamani na hawa watu wengine wote mambo yao yanyoke kama ya kwangu. Njia yao watu kunyoka, na wenyewe lazima wawe wanakutanika kwenye kitu kama hiki. Sasa Mungu, mimi niko safi. Mimi Mungu, mimi niko vizuri. Siudhiwi na yoyote. Siogopi corona, siogopi chanjo, hakuna mtu anayeweza kunifanya lolote. Mungu, mimi niko salama. Ila nakuomba kibali. Hii namna inayonifanya mimi niwe salama, niwajengee na watu, niwajengee na watu waponye maisha yao humo. Waponye maisha yao humo. Na hii ukiniruhusu Mungu, lazima iwe nzuri, kwa sababu imefaa watu wengi wakae mahali pazuri kuliko mimi Daudi. Kwa sababu Mungu kama Mungu, Mungu sio aliyeko juu. Mungu ni watu. Mungu ni watu watakaopona, watakaonufaika kupitia wewe. Mungu ni watu watakaokuwa wakiona wewe ni moja ya mtu muhimu uliyetakiwa uwemo duniani. Huyo ndo Mungu, huyo ndo Mungu. Naongea, nafikiria muwe na jina, ila huku kwingine kwa kupiga debe. Kupiga debe tu, napiga debe mpaka niwe na jina. Ndugu, ni jina itakaloishia kwenye meza unayouzia. Jina kabisa kabisa limo kwenye Biblia. Ni kweli ile jina utakaolitoa Sido kwenye sambusa, ukajumlisha na jina lingine, ukajumlisha na lingine, na viwili vitatu, ukavipata, vikaweka jina ndani ya moyo wa mtu, ndani ya mioyo ya watu na maisha ya watu. Kiujumla, ukiishi unatafuta utajiri, utaishi na jina la hovyo sana. Utakufa ukiwa na jina la hovyo sana. Fanya kazi, yes. Pata mali, yes. Lakini mali sitengeneze jina. Wanyakyusa wanasema akungumbuka, utanikumbuka. Hizi takataka hizi usirundike sana hizi. Kuna siku utaumwa. Unaziona hizi? Kwa nini sikuzitumia sana kwa Mungu? Kwa nini sikujiripua sana kwa Mungu? Sikujiripua sana. Kwa nini sikujiripua sana? Kulikuwa na sababu gani ya kuwa na hivi vyote? Sasa hiyo umeumwa tu, hujafa. Ukifa watu wote wanasema ona amerundika yote haya. Yanafanya nini sasa? Vina nini sasa? Mtu yoyote mwenye akili aliyefiwa na ndugu yake mwenye mali, mali zote huwa zinamuudhi. Vinamuudhi, anasema laiti hizi mali tungezitumia kwa njia yote, mali zikatoweka, huyu mtu awe hai. Na kumbe ni kweli, kule kuzitaka zile mali ndiko kuliko ulikobadilishana na roho yako. Nyie, 99% ya vifo ni kihoro. Ni vihoro vya spidi fulani. Watu Mungu unasafiri bila mipangilio ya kueleweka, inatokea ajali. Ulikuwa mpango wa Mungu. Angalia kwenye chanzo cha safari. Angalia kwenye chanzo cha safari, whether ulikuwa unaendesha mwenyewe, alikuwa anaendesha mwingine. Yaani ulikuwa na safari za kufukuzia sana utajiri. Ya, kesho niwe Tunduma. Safari nyingi ni yani vifo vingi ni vihoro. Ni vihoro. Na unajikuta unatafuta ile mali, yani makusudi, kwa sababu Mungu aliye juu juu sana, Mungu aliye juu hupima nia ya moyo, makusudi ya moyo. Apimi maneno, hupima nia ya moyo. Wewe katika yote haya una nia gani? Ikiwa ni nia kweli kwa ajili ya watu wake, atakulinda. Ikiwa ni nia kwa ajili yako, utatamka yote. Hapana, mimi niko kwa ajili ya Mungu. Sijajua kwa nini yananikuta haya, lakini hili niliokuwa naenda kufanya ilikuwa kwa ajili ya kazi ya Mungu mwenyewe. Why this? Why me Lord? Kwa nini? Mbona haya? Ni kwa ajili yako mwenyewe. Mungu nayemjua mimi hunyamaza kabisa. Sema haya, wewe laumu. Mimi nilikuwa nakupenda, nataabika, nafanya hivi kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya watu wako.